Ya kwamba utarajie kutoka kwa Jehova siku ya leo, na unajua kwamba kuna kazi kubwa Mungu anaifanya katika ndani ya maisha yako. You can have your seat in the presence of God. Na hii najua itatusaidia pakubwa sana. Aha. Ya kwamba ni ombi na kitu. Pastor Charles, uliona kitovu yake ilikuwa yellow kabisa. Kwa hivyo kalikuwa katoto kama saa. Kwa hivyo yule alikazaa na akakatupa hapo. So nikaenda nikakaokota ya kwamba baadaye. Sasa hii ni kijana mkubwa, ananiita daddy, anakimbia na ni kijana mkubwa, mtamuona hapa. Na ninapenda, ninaangalia the reason nakuaga na uchungu na watoto because naona hii ni destiny. Niliwaambia vile shetani utafutaga destiny ya mtoto, ya kwamba number one kile anadeal nacho ni watu wasipate watoto, na kama watapata, huyo mtoto akuwe disabled ama yule mtoto azaliwe. Kuna watu ambao wengine wanazaliwa na wazazi nyumbani, wanabandikwa majina mpaka unabandikwa jina ya kwamba ofu, ya kwamba shetani akiona mtoto hajamkamatia pale, anamkamata kwa masomo. Kama ni mtoto anapenda kusoma, wazazi hawana uwezo. Kama ni wazazi wako na uwezo, watoto hawataki masomo. Ya kwamba akifika hapo, anafika wakati wa adolescence. Watoto wengi wakifika form 2, lakini wa siku hizi adolescence inafika wakiwa standard 6. Lakini zamani mnajua mtu akifikisha 12 years, 13, 14, mtoto akiwa form 2, na kila secondary school kuna a new student anaingia every school in the whole world, ya kwamba from another kingdom. Hapo ndio unakuta destiny ya mtoto imepotea, maisha yake ameanza bangi, ameanza anasa za dunia, amekuwa mtoto mkatili, amekuwa mtoto hasikii masomo, amekuwa mtoto anakurudishia vile anataka, because ya kwamba, na ndiposa niliwaambia wazazi wengi, mtoto wenu akifika form 1, anza kuongea na yeye, enlighten her eyes, mwambie asibadilishane sweta, mwambie asipatiwe sweet apeane, hata kama ni mwalimu. I remember katoto kale tulikuwa tuna kale mliona kalikuwa kameletwa Kameme TV, kale kalikuwa kanatapika mishumari na nut, kanasema yule alimuuzisha ni mwalimu wao, na ndio walikuwa naenda wanafanya accident pale Murang'a teachers hapo na mahali hapo Makoyo. So ya kwamba life is a spiritual. So mtoto akikataa kukamatiwa hapo anakamatiwa, na hapo ndio watoto wengi wanajua kuvuta bangi, sigara. Hata wewe unajua wale walibahatika kuingia secondary, ulimess up na maisha yako wakati ulifika form 2. That's where your downfall and your destiny was perverted. Wengine hawakujua, walisema ni life, wengine wakasema ni adolescence, wengine wakafanya nini, lakini nawaambiaga life is a spiritual. Wakikataa kukukwamatia hapo, sasa wanangojea umalize masomo, ukutane na the truth of this world. Na watoto wengi, ukiangalia hatima ya watoto wengi, kuna wakati tulikuwa na huyu mtumishi kuombea watoto wengine hapa shule, wengine walikuwa nabweka kama mbwa, wengine wanafuruta, wanatembea huko kama nyoka. Wakati mwingine tumeitwa another secondary, si vizuri kuitaja, tumeanza kufanya deliverance mpaka mwalimu wao wa ZU, mapepo ilikuwa inaongea inasema, huyu ndiye mkubwa hapa, kazi yake ni kuinitiate watoto na ni kiongozi wa CU. So lazima uweze kujua ya kwamba how the life is targeted. Lakini my prayer today, siku ya leo, ni kuwaonyesha ya kwamba the killer of the destinies. Because usipojua unapigana na nini, utaishi katika miaka yako yote, utaishi maisha yako yote. Ya kwamba wakati wa last year, ni sijui kama ni mwaka huu, niliwaambia wachungaji wengi wataretire na wataachana na ministry mingi. Because ya kwamba lazima ujue ya kwamba life si vile tunafikiria. Na mimi ni ombi na kilio cha moyo wangu ya kwamba Mungu akaweza kukusaidia kufunguka macho ya kiroho. Paulo aliombea Waefeso akawaambia, I urge you brethren that your eyes be enlightened, that you are able to see things that we are hoping for. So usipofunguliwa macho ya kiroho, hauwezi ukaona kile ambacho Mungu amekuwekea, ahadi zile Mungu amekuwekea katika ndani ya maisha yako, vitu zile Mungu. Ni kama wakati nilikuwa hospitali, watu wengi mpaka mayanko wao waliona mfu, mtu ambaye amekufa, mtu ambaye amekuwa ameoza, mtu ambaye hakuna tumaini. Lakini Mungu alikuwa anaona mtu atahubiri Kitengela, ataenda kuhubiri Europe, Ataenda kuhubiri Great Britain, ataenda wapi kwingine nilikuwa nimeenda Malaysia, Vietnam, Egypt, Israel, ya kwamba mpaka mahali pale, ya kwamba katika Europe nilienda mataifa mengi. Lakini ya kwamba maisha ya mwanadamu hata ya daktari walikuwa naona the end of my life. So unahitajika to become a spiritual person. Na to become a spiritual person, watu wa dunia wanaendaga kwa waganga to become a spiritual person. Wanaendaga kutafuta an extra power. Wanaendaga kutafuta nguvu zingine, biashara zao zikuwe za kiroho, maisha yao yakuwe kiroho. Wamama ambao hawajaokoka wanaenda kutafuta nguvu za giza ambazo zitawawezesha to be more superior than their husband. Wanatafuta nguvu za giza. So ufalme katika dunia hii ya kwamba watu wa dunia wanajua maisha ni kiroho. Watu wa kawaida wa Mungu ndio wanaona maisha sio kawaida, si kiroho, ni kawaida. Nao Biblia inasema in the book of Matthew, ulimwengu wa giza, watoto wa giza wamehekimika sana kuliko watoto wa nuru. Kwa hivyo watoto wa dunia wanajua kutafuta nguvu sana, wanajua kutafuta uwezo sana, wanajua kutafuta mamlaka sana. I remember wakati tuliingia Kitengela, kuna mganga mwingine alikuwa anajiita bingwa wa waganga. Alitesa akina Sister Ann na wapendwa wengine, ya kwamba yule Ann alikuwa hapa kurudisha shukurani. Na ya kwamba wakati alikuwa wanasema wanakuta damu imemwagwa nini whatever, akaniambia kuna mganga wanakaa nao hapo, walikuja kumlia rais juzi, alikuwa anakaa hapa chini ya Tarino na hapo chini. Nikasema ya kwamba huyu mtu, kwa nini watu ukiongea na wachungaji wote, wachungaji wale nilienda kuomba mashauri ya kwamba ninashukuru mpaka Pastor Bishop Rufai ya kwamba hata akisikia ujumbe huu atakumbuka hiyo neno. Hata kuna wakati Rufai aliniambia huyu mtu tutapigia simu ya kwamba anatesa watu hapa, anafunga makanisa, ya kwamba watu wamekimbilia kwake. Lakini mimi nikaona hakuna haja ya kumpigia simu. Nilimpigia simu ni tu nikamuuliza, mganga uko wapi? Akasema niteremke na hii barabara. And I went. Wakati tumekaribia pale, wale tulikuwa na wao, alituambia tukuje kinyuma nyuma, ndivyo wangwana wanasema. Lakini mimi nikamwambia kwamba sisi ni wana wa nuru, hatukuji kinyuma nyuma, tunakuja kiberebere. Bwana apokee sifa sana. Nikamwambia tumekuja kiberebere. So wakati alikuwa pale nikamwambia ya kwamba either uhame Kitengela uokoke ama ungojee the judgment of God. And I thank God ya kwamba alihama hapa akaenda kushughulikia watu wa Rongai. Kwa hivyo kunahitajika mtu Rongai ajielewe adiru na wao. Na siku moja nikaenda kumwona Bishop Sainabu, mnamjua, ya kwamba wakati nilikuwa natoka kwa hiyo ofisi yake wakiwa na bwana yake Bishop Hosea, nikitoka hivi nikakutana na mtu akaniambia, na kuna watu hapale wanachoma picha zako. Wakati nilienda nikakuta ni mama hapo na wasichana wawili na kijana mmoja, watu wamewazingira, sijui wanajifanya ni wangwana ama waganga, wako na posta zangu wako pale. Na hapo ndio niliwaambia kwamba niliingia katika hiyo mkutano nikawaambia kwamba number one, we know we are unloggable. Bwana apokee sifa sana. Na Mkristo wowote anafaa kujua you are unloggable. Ndũngĩrogeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mkristo wowote, uchawi unafanya kazi kwa ajili ya kuamini. Ukiamini utarogwa na urogeke, utarogeka. Bwana apokee sifa sana. Biblia inasema ya kwamba faith come by hearing and hearing by through the word of God. Ya kwamba faith come by hearing. Hata wale wanafanyiwa kazi na waganga ni imani yao inafanya. Watu wale walienda Loliondo, ninajua niko na watu kadhaa hapa walikunywa uji wa Loliondo wa babu, ya kwamba kuna watu walienda kumuona, lakini reason ya kwenda kumuona ni imani yao ilisema nikikunywa supu kikombe kimoja, na shida hamkujua kama ni makojoo yake, kama ni makojoo ya babu yao, kama ni makojoo ya babu. Lakini hata ungeona gari za Kayole zilikuwa na stage yayo, watu wa Kayole mlitembea, mlisaidia babu, lakini alikufa. I remember hata rafiki yangu mmoja alipatiwa kikombe kwa dirisha ya gari za Kayole za babu, lakini babu hakukubalisha amalize yote, akauthiria makai meri, alafu na rutaro wake na homa yake na ironda ciake ikapatiwa yule mwingine. So you need to understand this, ya kwamba the things, hata wakati mwingine naangaliaga watumishi ambao tunahudumu na hao hapa, waimbaji, viongozi wa kanisa, na wahurumia, because ya kwamba wameanza na kiroho, Lakini sasa wameanza kurudia mambo ya mwili. Na Biblia inasema Mungu alililia Wagalatia 3 ya kwamba aliwaambia, enyi Wagalatia, ni nani aliwaroga? Mlianza na mwili mkamalizia na nini? Na mlianza na roho, sasa mnamalizia na mwili. Unakuta wachungaji walikuwa waombezi, nowadays hawaombi. Wanajua kile ambacho wanahubiri si hicho. I'm not speaking only the pastors in the church. Lakini unafaa kujua ya kwamba life is a spiritual. Kuoleka is a spiritual. Because kuna watu unaendaga kuoleka, mapepo inakuuliza ya kwamba wewe ni nani? Tunajua umeoleka. Tunajua wewe uko na Bwana katika ulimwengu wa kiroho, na zinakutokelezea katika ndoto. Unaona umeoleka, ukipikia mzee, ukimpatia mandazi, ukimfanyia machaji, ukimnyoa usiku, and it is a dream. So kama kiroho inasema umeoleka, to get married physical, it will be very hard. And so it is my prayer today, ninapo enlighten your eyes, ukaweza kujiombea. I know tunakutana hapa na heshimu watumishi wa Mungu walio hapa, wahuduma wa makanisa mengine walio hapa. Tafadhali, we are not forcing you to become a member of our church. But our prayer is this, that may God heal your life and deliver your life and you become free. Usaidie familia yenu, usaidie jamii zenu, na ukiweza saidia taifa katika jina la Yesu Kristo. Ukiweza kusaidia mataifa, hata ukienda na huko tusikie unaitwa bishop, hakuna shida. Sijui kama Sunday ndio nilikuwa naambia watu wote hapa, you are the servant of God. Nyinyi wote ni watumishi wa Bwana. Because Biblia inasema mbinguni hakuna apostle, hakuna bishop, hakuna reverend, hakuna nani, hakuna nani? Bishop, hakuna mighty prophet, hakuna kardinali, hakuna pope. Mbinguni kutaambiwa welcome home my faithful servant. All of us, we are the servants of God. Na hii ndio inahitajika katika ndani ya maisha yetu. To become a servant of God, we carry the anointing of God. We carry the grace of God. We carry the authority of the Most High God. Tunapoangalia hii neno in the book of Jeremiah, Biblia inasema ya kwamba Mungu wakati alimwambia Jeremiah, before I formed you, I knew you. And before you came out from the womb of your mother, I set you apart. Hivi ni kusema ya kwamba mwenye kutengeneza hii podium hakuitengeneza alafu aanze kuguess itakuwa shelf, itakuwa nini, itakuwa whatever. Alitengeneza hii podium akijua this podium ni ya kuserve katika madhabahu. Hakutengeneza hii meza alafu aanze kusema ya kwamba ni ya kupikia mandazi. No. The same to your life. Biblia inasema before I formed you, I knew you. And before you came out from the womb of your mother, I set you apart. Kwa hivyo Mungu kabla hujakuja kwa tumbo ya baba yako, kwa hivyo ni kusema uli exist before your mother. Bwana apokee sifa sana. Hallelujah. Ama nimewafundisha mahubiri mazito, mnataka ile receive ya Land Rover. Huku gutiri Land Rover turaheana mwathani ya 10. Huku hakuna, msidanganyike. Hata nikikwambia receive ya Land Rover, hakuna Land Rover utapokea. Land Rover ni kununuliwa, inafanya nini? Ni kukuombea ufunguliwe upate pesa ukanunue nini? Land Rover. Sasa mnataka nisimame hapa nikwambie side hii receive ya SGR. Hata Kenya iko na deni ya SGR. Hata SGR sio yetu, ni ya Wachina mpaka saa hii. Hata hii super highway hii wa China wanalipisha, sio yetu, ni ya Wachina. Na tunajiriga tu, hata ukienda America, ukienda Europe unaambia what, let me assure you, in Kenya we have express, si ya Kenyans, ni ya Wachina. Alafu nikwambie receive SGR, receive express, receive nini? Aeroplane. Wewe ni huyo kogoro kwa ndege ni mbia cigana mundu wake. Mtu akitaka kukuua saa hii, hata si mtu mwingine, hata passport. Ukitaka kumuua saa hii tumuzike na depression. One thing, umpatie grader. Haina miguu, inaguruma. Ya kwamba ataisha na atakufa kwa ajili ya stress. And so it is my prayer today ya kwamba Mungu akaweza kukusaidia. As I teach you today, as I enlighten your eyes, ya kwamba utajua already you are wired with your destiny. Praise the mighty name of the living God. Yule mtu mmepakana hapo na wewe ya kwamba marriage yake, destiny yake, future yake, masomo ya watoto wake, ministry iliyo ndani yake, mataifa ambayo Mungu ameandaa wataenda. Aeroplane, helicopter zile Mungu alipanga, It is within you. But now you need to enlighten your eyes. Let us go back again in the book of Jeremiah chapter 1 from verse 4. Nikitaka kuwasomea hii alafu tuendelee na ili uweze kuunderstand kwa kidani sana kabla tuingie katika maombi. Biblia inasema ya kwamba Paulo alisema, ninaangalia sana nisirushe ngumi yangu kwa hewa bure. Kuna kitu nachukia sana kufanya kazi ya kwamba kurusha kwa ngumi bure. Watu wengi tumekuwa maombi lakini tunatoka na kuchoka. I'm not here to promise you'll get your Land Rover. I'm not here to promise you receive your XGR. I'm not here to tell you receive your Mercedes. Wakati nilienda Germany, nilienda kampuni ya Mercedes. Wakati nilienda kampuni ya Mercedes, niliona Mercedes kampuni yake peke yake, shamba ambayo inatengenezewa is almost 100 acres. Mahali gari inaingia, mahali train zinaingia kuendea magari ya Mercedes. Wakati niliangalia nikasema ya gai. Wakati tulienda pale Netherlands na Germany, taxi zao ile gari inakubeba ni Mercedes, ndio gari za Uber. Unajiuliza ya kwamba kwani huyu Mungu ana ubaguzi? Mungu hana ubaguzi. Let us open the Bible in the book of Jeremiah chapter 1 from verse 4. Biblia inasema, the word of the Lord came to me saying, before I formed you in the womb, I knew you. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba you existed, uliishi mbele ya wazazi wako. And I think that's why the Bible says in the book of Matthew, Yesu akaambia Pharisee and Sadducee, aliwaambia before your father Abraham was, I was. So ni kusema ya kwamba we existed before even our parents. Ukitaka kuamini pamoja nami, twende in the book of Hebrew chapter 11. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu alimtolea Levi fungu la 10 akiwa magotini mwake. Tukiangalia Biblia vizuri sana, kulikuwa na Abrahamu, kulikuwa na Isaac, kulikuwa na Jacob, ili kukuja the fourth generation ambayo alikuwa anaitwa Levi. Na Biblia inasema ya kwamba in the book of Hebrew chapter 11, Abrahamu aliweza kunakili hii. Biblia inasema by faith, kwa imani Abrahamu aliweza kumtolea Levi fungu la 10 akiwa magotini mwake. So the fourth generation, watu wale walikuwa nakaa miaka 300, watu wale walikuwa nakaa miaka 400, wengine walikuwa nakaa miaka 900. So ni kusema ya kwamba kabla Levi azaliwe kulikuwa na thousand of years. Lakini by faith ya kwamba Abrahamu alimtolewa Levi fungu la 10 akiwa magotini mwake. Hivi ni kusema ya kwamba Abrahamu alikuwa amefunguka macho ya kiroho. Hakuwa anajua ya kwamba ni kama alikuwa anajua kuna mtoto atazaliwa akiitwa Levi. Levi. Ni kama alikuwa amepelekwa na Mungu miaka kama 1000 mbele, akaonyeshwa Levi akizaliwa, alafu akarudi katika tumbo ya mama yake. So you are wired with your destiny. You are wired with your career and your goal and your future and your marriage and whatever God amepurpose katika ndani ya maisha yako. Ukisoma verse 2 inasema namna gani? Inasema before you were born I set you apart. So God set you apart before you were born. Alijua nitakuwa mchungaji even before I was born. Alijua wewe kile utafanyika before you were born. Kwa hivyo kuna mahali deception ilituingia kama Kristo wa Kristo. Tunaona kama destiny zetu ziko na watu. Wakati mwingine nahurumia wasichana na vijana wale wanasema ya kwamba I want to marry a tall, well up guy. Mali zinaisha, lakini destiny iko ndani ya mtu. When you not protect your destiny, even the monitoring spirit cannot enable to monitor you. The reason kuna monitoring spirit because they don't know your steps. Hawajui hatua zako. So ya kwamba lazima wakae wakituma monitoring spirit to monitor your life because hawajui your progress. Hawajui hatua ile ingine unachukua, hajui uamuzi ule mwingine unachukua. That is the reason wanatuma the monitoring spirit ili waweze kujua umefika wapi, umefika kiwango gani, unachukua hatua gani. Kuna Wakristo wengine uko na wao kanisani, but they are monitoring spirit. Hawataki kuomba na wewe, Wakati wanaona unasonga mbele, they are there. Wengine wanajifanya prayer partner, but they are not a prayer partner. They are agent from the kingdom of darkness. May God enlighten your eyes to discern even the members in the church in the mighty name of Jesus. Sio watu wote mnashiriki na wao ya kwamba they are member of the church. Sio watu wote mko kwa praise him, you in the line, the way mko pahali pamoja. Sio wachungaji wote, maana wanaitwa wachungaji, nafaa kukurania na wao. Some of them that they are working with me are monitoring spirit to monitor every step. I remember Pastor Paul wakati mwingine alinikuta akaniuliza, na mtu huyu namjua? Na kwa maana kuna kazi alikuwa anafanya zamani, huyo mtu akaingia kwa kazi yake ya Pastor Paul na hakuwa anajua ni Pastor Paul wako na yeye. Wakaanza kuongea about me, wakaanza kudiscuss about me. But the other way round, I see them as a man of God, as the women of God. Ya kwamba Dathan na Kora wakati walikuwa wanatembea na Musa, they were not there because of the destiny of Moses, but were there for his downfall. Walikuwa watembea na yeye mpaka wamwangushe chini, walikuwa wanatembea na yeye mpaka amalize. Watu wengine tunajiwekelea ni boyfriend na girlfriend. Some of them hawana our future, hawana our goal, but they are there to look for our downfall. May God hide your destiny in the mighty name of Jesus. Bwana apokee sifa sana. Watu wengine mnafanya biashara na wao. Mungu akufungue macho siku ya leo. Ombi langu ni siku ya leo, Mungu akufungue macho uone the destiny, the killers of great destiny. Musa alikuwa anaona watu wa msaada mkubwa. There is people coming even in the ministry. Wachungaji bila kuwa na discerning spirit, unawapatia position in the church, unawapatia ofisi, unawapatia. Si kuna mtu umeona akifanyiwa deliverance, alisema ya kwamba ameingia hiyo kanisa 8 years, but he's from the kingdom of darkness, and his purpose is to ruin, is to destroy the destiny. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba before you are born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nation. Kwa hivyo Mungu anafanya mambo matatu kabla uzaliwe. Before uzaliwe, Mr. Mohia. Let us appreciate Mohia wa Maingi. God bless you so much even for giving us Diana, ninahubirianga kwake na mnamjua. Nimeona watu wameanza kuuliza. Unajua watu wanangojea mtu atoke na kitabu. Kitabu is not a success. Waweza kuwa na minyoo. Bwana apokee sifa sana. Kuna watu wanadanganyanga ukipata katabi, kama wachungaji wangu siku hizi naona kitabi na kipara mnapelekana. Inahitaji nitawaita kama mkutano. Pastor Charles mnaona yake imefika hapa, Pastor Kuri imefika hapa, Zakayo imefika, Pastor Paul, Pastor Oroiro alikuwa ananiambia na Pastor Paul ameanza kupata kipara. Nikasema nitaenda kuuliza mtoto wake. Lonia niambie kama baba yao anatoa kipara. Nikamwambia kipara ni utajiri, ndivyo Wakikuyu walisema. Bwana apokee sifa sana. So kuna mambo unahitaji kuelewa katika ndani ya maisha yetu. So Mungu ana kabla uzaliwe kuna mambo haya matatu. Number one, God knew you. Number two, he has already or have already set you apart to a certain an assignment. Kuna kazi Mungu amekuitia. Na hiyo kazi ya mtu haijaitiwa na familia yenu. Bwana apokee sifa sana. Na ndiposa wakati mwingine unapigana vita. Mimi nilisema mimi si wa familia ya Kamau, nimejitenganisha na familia ya Karori. Ha? Because watu wote wa Karori ni wakamnyweso. Watu wote wa Karori ni wa wanawake wengi. Watu wote wa Karori ni watu wa hasira. Watu wote wa Karori, na sijui hii roho iliingia kwetu. Watu wengi wetu ni askari wa AP, ni wanajeshi, ni machief, ni Kenya Police, ni Kenya Prison. Watu wetu kitu almost 78% wako katika forces. Alafu hii familia wako na hasira. Hii familia ni watu wa kamnyweso. Kwanza kuna my cousin ambaye na ni msichana nilikuta amekunywa pale Juja mpaka nikalia. Na ameniita na ni askari. Nikamkuta amelewa mpaka nikamwaga machozi. Nilimuingisha kwa gari haraka. Aliambia watu aliitishwa pesa simu, akasema pigeni huyu na mwambie ni kukufa na kufa. So nilitoka hapa bio kufika Juja, amelewa na ako na G3 na kofia ameishika hivi na ni msichana. Nikamuingiza kwa gari haraka. Kwanza nikampeleka kwa nyumba yake, Kashuke. Jigua ni gushuka gashuka hapa. Sasa Kayo ndiye alikuwa akamnyweza. Huyu mzee mnaona hapa. Ile bagi amekunywa na sigara na vitu. Ndivyo naambia wamama mjue, hope ya watoto wenu. Wakati mwingine tunafaa kukubalisha Pastor Zakayo. Ya kwamba unakuta ya kwamba huyu mzee amekunywa pombe, kumekuwa na hii, hakuna kitu hajatumia hii dunia. Lakini saa hii is a pastor here. Praise the mighty name of the living God. Your transformation is a great testimony to the nations. And so ya kwamba usinyamaze hivi. I wish kama ni mimi nilikuwa nakunywa hiyo pombe, ya kwamba ningeenda nikihubiria walevi, ningekuwa nafanya kazi masaa ngapi? Naenda kwa studio pale kwa stage, nasema walevi wote, unabeba Pastor Kuria, unabeba Pastor Charles, wale mlikuwa wakamnywezo ule ni wa juice. Sasa ule ndiye tunafaa kutuma akahubiria wagonjwa hospitali, maana hawezi akahubiria watu wako na pombe kwa mwili wasikie. Tunahitaji watu kama hao. Pastor Kuria alikuwa anasema chafua meza. Although sijamagairi vile niliwaambia, sijabadilisha, wacha kuniangalia na huruma Pastor Charles. Hatuwezi ukakaa naye hapa na unatuambia you are man of faith. You can resurrect people. Na Pastor Kuria na Pastor Paul. Niko na wachungaji hapa. Tuliagana vizuri, Pastor Kuria ni wa City Mortuary. Huyu aende afukiwe City Mortuary na wafu. Ukitoka hapo utoke na mmoja useme huyu nimeshida niking'ang'ana na wao. Amefufuka. Pastor Charles, wewe tulisema ni wapi? Pastor Charles anasema ni walii, hata hao hawakufagi wamekodoa macho. Hakuna. We must exercise the faith. Hatuwezi tukasema ya kwamba Mungu aweza kuponya lakini hawezi akafufua. Yule Mungu anaponya aweza kufufua. Yule Mungu ako na uwezo wa kuponya Pastor Charles. Kwenda tugutwarere. Kinya waruta miero. Unataka tukupeleke lini? Mimi nitaligi kuingiza kwa gari tuende tuongee na mtu wa mochari tumwambie huyu ni mtumishi wa Kingdom Seekers Glorious Kitengela. Ako na neema ya kufufua watu. Munifugie hapo, nitakuja kumchukua kesho jioni. Wewe ung'ang'ane na watu, tuseme kusiletwe bichi. Waletwe kwanza wale wa kujinyonga. Utoke na mmoja useme huyu amefufuka. Lakini wachungaji, imani ambayo tumeachiwa ni ya kudanganya watu kwa madhabahu na kuambia watu vile ya kwamba wamerogwa, na kuambia ukifika ya vile watu wanarogwa, hata dada yetu kuvaa macho ine ni kurogwa, na macho iko na shida. Si kurogwa kuwa na shida na macho. Bwana apokee sifa sana. Ya kwamba si mambo yote ni kurogwa, mambo mengine ni nature. Hata ukienda kwa hospitali, ukienda kujifungua mtoto, wamama wanaulizangwa, kwenu watu wanapataka mapacha? Kwa maana kupata mtoto mmoja si laana, na kupata mapacha sio laana. Alafu mnaulizwa kwenu kuna kuanga na shukari, kwenu kuna kuanga na hii, ili madaktari wanajua ya kwamba vitu zile watashughulikia. So Biblia ikisema before I formed you I knew you. Hivi nataka kukuambia you are wired with your destiny. And because you are wired with your destiny, hakuna kitu ama mwanadamu hata mashetani wanafaa ku violate or to destroy your destiny. Lakini sasa kuna mlango mtu anafunguaga, na shetani anafanyaga hivi, afungue mlango katika ndani ya maisha yako. Fungua nami kitabu cha Song of Solomon, kitabu cha wimbo ulio bora na Kiswahili, Kiingereza ni Song of Solomon. Iko pale mbele ya Ecclesiastes karibu na kitabu cha Isaia. Utashika neno liko hapo. Yeah, na Mungu ataweza kutusaidia. Song of Solomon chapter 2 from verse 15. Hiyo ndio nataka kuwafundisha siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba catch for us the foxes, the little foxes that ruins the vineyard, our vineyard that are in bloom. Nitakusomea na Kiswahili, although nitakusomea hapa yaweza kosa kupelekana na Bible yako iko kwa kichwa. Inasema tukamatieni bweha, na sio bweha wale wakubwa, bweha wale wadogo ambao huharibu misabibu yetu wakati imechanua. Hivi ni kusema ya kwamba kuna maroho inakugojea the time of establishment. Inanyamaza, we soma, we fanya vile unafanya, but we are waiting for you wakati wa kwenda kuoleka, wakati wa kuestablish, wakati wa kusimama. Hii ukiangalia, it was a song of Solomon or a song of song, ya kwamba Solomon ndiye ameandika kitabu cha Proverb, ameandika Ecclesiastic na ameandika Song of Songs or Song of Solomon, na Kiswahili ni wimbo ulio bora.
Lakini ukiangalia these three books, it is regression of Solomon. The book of Proverbs is a regression of Solomon. Ya kwamba Suleiman mambo yale alifanya alikuwa na regret. Tukikuja the Ecclesiastic au Mhubiri na Kikuyu ni Kohelethu, tukiangalia hili neno nayo anataka kutuonyesha the destiny is wired with everyone. Biblia inasema in the book of Ecclesiastes chapter 3 from verse 1, there is a time and season for everything. So you're supposed to understand there is a time and season for everything. Kwa hivyo understand your time, understand your season. Mungu akifungua mlango wa mataifa, wacha kusema ya kwamba kuko hivi. There is a time and the season for everything. Wakati wa kupaa, wakati wa kuinuka. When you get an opportunity, unaitumia kama hutapata ingine, because unajua this is the season. But ni ya kwamba maadui hawa, the little foxes, the killers of the destiny, wanatafuta wakati huu. Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wanashughulikia majitu haya makubwa ambayo inaharibu mizabibu, lakini Solomon alikuja akafunuliwa na Mungu akaambiwa vitu zile zinaharibu destinies, they are little foxes. The little foxes wanakuja wana time when the destiny ina bloom, when your career ina bloom, when your marriage inakuja kuwa established katika ndani ya maisha yake. Mnakumbuka yule shosho tumeshikanisha harusi? Mnakumbuka alikuwa miaka 70 last year but two. She was 70 something years. Na ukiangalia tumekuja kurealize last year ya kwamba imagine huyu ndugu amemuoa ama huyu mzee amemuoa, walikuwa wawane wakiwa wakati walimaliza CPE, walikuwa wakati wa CPE, but ya kwamba finally walikosana kitu hawakujua na wakaachana na wakasahau, hata wakiulizana hawajui. So wakati harusi imemalizika, ndio mwalimu wao alikuja akawaambia kwamba haya, mtakuja kuoana. Ndivyo walikumbukana, wamepotezewa almost 40 years no, 50 years maisha yao yalipotezwa because ya kwamba shetani aligojea the time they can bloom. Juzi niliwaambia kuna hasara ya kwamba wakati unakuja kuoa na kuoleka ukiwa na miaka imeenda, ya kwamba shetani aliweza kuiba your destiny. So ya kwamba hapa Biblia imetuambia vizuri sana ya kwamba before I formed you I knew you, and before you came out from your womb I set you apart, I appointed your destiny. Na Biblia inasema ya kwamba mimi ni Mungu hunena mwisho wa jambo nikiwa mwanzo. Kwa hivyo Mungu kabla akuzaliwe anaendaga hatima yako, anajua maisha yako, anajua your marriage, anajua your destiny. Lakini wakati unakuja kubloom, na shetani hakuzuilii kuzaliwa, baadaye wakati wa establishment ndio sasa shetani anatafuta nafasi. Biblia inasema tukamatieni bweha, na sio wale bweha wakubwa, lakini wale bweha wadogo wanaharibu mizabibu wakati imechanua. Ya kwamba little things. Na sasa hapa ndio ningetaka kukufungua macho kidogo uweze kuona the destroyer of the destiny. Number one, it is a covenant that you made, a non-covenant. Kuna mambo watu wanafanya, wanajiingiza katika maagano katika ndani ya maisha yao. You enter into a covenant. Na wacha nikwambie, ulimwengu wa giza umehekimika sana katika ulimwengu wa kiroho, because wanajua ya kwamba ninapokuingiza katika maagano umelose the focus, umelose the destiny. Kuna watu wale wako na kitu inaitwa monitoring spirit. Watu wengi wanaweza kufikiria it is the eyes of God, na kuna watu wanajua your steps zile unasonga katika ndani ya maisha yako. Na hii ndio ningetaka kukusaidia siku ya leo, that may God enlighten your eyes. Kama kuna kitu nataka kuwaombea siku ya leo, manenga ya muhingure maitho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maana mumeingia katika giza ni kwa ajili kuna kitu inaitwa spiritual blindness. Mfalme wa Samaria Suriata alienda kuua kina mtumishi wa Bwana Elisha.
Elisha hakuomba mambo mengi, alisema may God awapige na upofu. Physically wanaona, spiritual hawaoni. Sasa hapa tuko na watu ambao spiritual they are blind. Hawajui nini kinawakula, hawajui nini kinaangamiza maisha yao, hawajui kwa nini hawaoleki, hawajui kwa nini hii magonjwa iwafuate, hawajui hii vita inatoka wapi, hawajui hii delay inatoka wapi, hawajui hii stagnation inatoka wapi katika ndani ya maisha yao. Wakati watu hao walipanga kwenda kuua, ya kwamba waliambiwa kule Israeli kuna nabii anaonaga mpaka kile unafanya katika ndoto, nyumba yako vya ndani. Wakati walikuja, mtumishi wa Elisha hakuwa na macho ya kiroho, alikuwa na physical life. Yeye aliona wanajeshi wamekuja maelfu, akakimbia kwa Elisha, akamwambia Elisha, mkubwa wangu, tumeisha. Akamuuliza kwa nini mnaisha? Akasema tumezingirwa na maadui wa Suriata. I thank God because the man of God had a spiritual eyes. I release a grace ya kufunguka macho ya kiroho. Ninawachilia neema, hamutaanguka kwa mashimo, hamutaweka maagano ambayo imefunga watu wengi. Na kama kuna watu walijiingiza kwa maagano bila kujua, wacha Roho Mtakatifu akuonyeshe, ajidhihirishe juu ya maisha yako, ni wapi ulianguka mtihani. In the mighty name of Jesus, you may receive this grace. I commission this grace. I commission this anointing in the mighty name of Jesus. You must come out from that bondage. You must come out from that downfall ambayo maadui wamepanga kinyume na maisha yako. Praise the mighty name of the living God. Sasa ukisoma hapa inasema tukamatieni bweha wale wadogo. Bweha wale wadogo ni vile una make a little covenant without knowing. Huh? A little covenant without knowing. Na watu wengi, na ndiposa nimewakanya, mwambie watoto wenu waache kubadilishana sweta kama shule. Ninakwambia kitu ambacho niko na experience for many years. Mtoto wako haukumzaa akiwa lesbian, haukumzaa akiwa gay, haukumzaa akiwa hata hiyo mambo hamjawahi sikia kwa familia yenu. But these are the things that are going on. Kuna watu tu wanataka mkikurania wanajua that is a covenant. Watu wale wanajua kitu kama wine, unajua ukikunywa wine mkicheer up, you cannot cheer up ukiwa umeangalia chini. Mnaangaliananga face eye contact of eye to an eye because it is a covenant. And so many people, hata watu wengi ambao waliisha, it is a covenant. Na niliwaambia vile ilifanyia Daudi. Daudi was a great man of God. He was a man after the heart of God. Hizi hazitambuagi, this covenant hazitambui kama ni bishop. Hatuweze kuwaziambia mimi naitwa bishop, mimi naitwa Dr. Ngaruiya, mimi naitwa wewe, zinakwambia peleka upusi mbali. Hapa tuna deal na wewe mundu kwa mundu. Bwana apokee sifa sana. The covenant deal na wewe mtu kwa mundu. Zinajua kile zinafanya, zinajua kile maagano wanafanya. Watu wale walikuta in the book of Joshua chapter 6, chapter 9 from verse 1. Wale wamesoma kitabu cha Joshua wanakumbuka ya kwamba wale wanaitwa Gibeonites, wakati walijua the mightiness of Joshua, vile Joshua walijua huyu mwanaume ya kwamba ni moto wa kuotea mbali. Biblia inasema ya kwamba wakati waliona vile wamefanya, wakakuja kwa Joshua. Joshua wakati alifika nchi yao, wao walikuwa wamejipanga already, wakaweka chakula zikaoza, wakafunika maguo yao kwa mchanga ikatararuka, wakavaa matabara na hawakuoga kwa siku kadhaa. Baadaye wakijua Joshua kesho ndio anakuja kumiliki, walienda asubuhi, wakakuja wakamwambia Joshua, sisi tumetoka nchi ya mbali na hivi unatuona, tulipika chakula zikiwa safi, tulivaa mavazi yakiwa mapya, tulivaa hivi viatu zikiwa mpya, dili zetu hizi unaona mzee, tuliziweka maji ya kwamba tukitoka nchi yetu. We are here to make a covenant with you, ya kwamba wakati utafika nchi yetu hautatuguza. Biblia inasema ya kwamba in the book of Joshua, Joshua chapter 9, Biblia inasema Joshua and Joshua could not inquire from God. Joshua hakuuliza Mungu. He made a covenant with them. Wakati alimake a covenant with them, wakaenda. The following day, Joshua akaambia wana wa Israeli, amkeni tumiliki mali zetu. Amkeni tumiliki kile Mungu alitupatia. Amkeni tumiliki mji huu na mataifa haya. Wakati Joshua alichukua hivi, Wagibeoni wakasimama wakamwambia, tulikuwa na wewe jana and you made a covenant with us. We were with you and you made a covenant with us. Biblia inasema ya kwamba Joshua aliwaambiaje? Joshua aliambia, what have you done? Mbona mumenifanyia hivi? Mbona mumeniamua kunitesa hivi? Akawaambia, kutoka siku ya leo mtakuwa watumwa wetu wa kutukatia kuni. Lakini ujue covenant haichangi, ya kwamba this generation ilienda wakati wa Waamuzi, ikakuja wakati wa Samuel. Haikutambua Samuel ni nabii wa Bwana, haikutambua ile maombi Hana aliomba kwa Samueli, haikutambua mafuta na ukuhani wa mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa. Wakati mwingine wacha kutisha watu wewe ni nabii, wacha kutisha watu wewe ni mchungaji, wacha kutisha watu wewe ni bishop, wacha kutisha watu you're worshiper. Wewe kwamba wakati mwingine ni vizuri kujiuliza kama uko na covenant with God, because some of us kuna mambo yanatutesa. Biblia inasema ya kwamba wakafika wakati wa Saul, wakatesa Saul. Saul akasema, I don't care about the covenant. Akashika watoto wa Gibeoni akawaua. Wakati aliwaua, Saul akaondokea kwa kiti na akakufa. Daudi ndiye anaongoza. Kukawa na a lot of calamities, kukawa na a lot of kills, kukawa na njaa, kukawa na mateso, mpaka Daudi akasema hii shida tuko nayo, it is a spiritual matter. Wakati waliona it's a spiritual matter, Daudi akaenda mbele za Bwana na manabii wa Bwana. Wakati walienda mbele za Bwana wakamuuliza Mungu, hii shida yote tuko nayo imetoka wapi? Hii mateso yote, hii mashida yote, sisi tunakutumikia, sisi ni wamcha Mungu, sisi tunatembea na Bwana. Kwa nini haya yote? Kwa ng'ombe, kwa watoto, kwa wazee, kwa wamama, shida iko kila mahali. Biblia inasema Mungu akamjibia. Mungu hakumwambia enda ufanye hivi. Mungu alimwambia shida yenu yote imetoka na maagano. Enda ukuta wa Gibeoni uwaulize wanataka namna gani. Gideon akaondoka mbele za Bwana akaenda mpaka kwa Gibeoni. Wakati alikuta wakubwa wa Gibeoni, akawaambia sisi tumekuwa na shida, tumekuwa na matatizo, tumekuwa na shida chungu mzima in our family, in our children, in everything that we do. Tumekuja ya kwamba nimetumwa na Mungu mahali hapa. I went to an point to seek the face of God and to know the direction of what is eating the other in my life. And the Bible says the men of Gibeon wakamwambia, enda utupatie wana wa Sauli tuwaue vile Sauli aliua watoto wa Gibeoni. Maana kulikuwa na covenant between me and the somebody ambaye anaitwa Saul, between Gibeonite and Saul and Joshua. Biblia inasema ya kwamba Daudi alitoka hapo na hasira mingi sana, akasema not dare kupeana watoto wa Saul. Biblia inasema akarudi. Wakati alirudi, alienda akarudi mbele za Bwana, akamwambia Mungu, nimekuwa kwa Gibeoni. Wakati nimeenda kwa Gibeoni, wameniambia kuna maagano iliaganwa na Joshua miaka zaidi ya 2000 imeisha. Wakati aliwaambia hivyo, Mungu akamwambia fanya kulingana na vile. Akasema hapana, siwezi kupeana watoto wa Saul. Biblia inasema wakati Daudi aliona the calamities na mashida yamezidi, ndivyo alienda akachukua wana wa Sauli. Wakati aliwapeana kwa Gibeoni, Wagibeoni wakawaua na wakawahangi juu ya miti, wakashida mchana mkuchwa mzima. Jioni Wagibeoni wakitoa hiyo mili katika miti, ya kwamba calamity ikaondoka katika Israeli. Sasa hapa tuko na watu wamemeka covenant na watu wengine wameweka covenant of the blood, wengine wameweka the covenant of food, wanataka kuoleka, but there is a covenant na ndoa zile walikuwa mbele, maagano ambao walikuwa nayo mbele. I remember wakati nilikuwa na kanisa Githurai kitambo, kuna sister ambaye mnamjua, nimepeana testimony zake, nimeona akipeana testimony zake. Yule msichana alikuwa na kijana walikuwa wanapendana sana, alikuwa anaitwa George. Lakini George alikuwa na hekima sana. George akapata scholarship ya America. Hizi stories za Abnuasi, it is a real story. So wakati walikuwa wanataka kuachana, ya kwamba George aende upande wa America, ya kwamba akaenda wakakutana jioni, wakachukua sindano wakadungana damu. George ndiye aliambia msichana wetu, akaambia hiyo msichana, akamwambia please, rudia nyuma yangu, sema hautaoleka nikiwa hai. Msichana akasema hivi tumeunganisha damu, sitawahi oleka ukiwa hai.
Kijana George yeye hakusema hiyo maneno. And George the following day akatake the flight, akaenda ng'ambo, wakaendelea na maisha na kucommunicate, umepata nini, ninafanya hivi, yeye nimeona kama nitafanya kazi nikisoma. Over the sudden msichana akaona communication imekatika. The red flag of any relationship ya kwamba it is communication. Wakati unaona communication inakatika, ujue hiyo marriage inaanguka, hiyo relationship inaanguka, hiyo biashara inaanguka. Msichana akangojea, baadaye kukaa sana aliona kijana amemtumia message, don't send me, ya kwamba nagging, you are nagging messages. Msichana akastuka. Na msichana huku ni kigosho tu, tulikuwa tunashiriki naye kanisa kwetu. Dada ni mzuri sana, ni dada wa ibada, ni dada wa maombi. Ha? Kwanza alikuwa anafunga ile kitambaa ya masikio na nguo mrefu. Lakini ako na covenant, anamtumikia Bwana. He is a worshipper. Kijana yeye alienda, baadaye yule kijana akajiweka kwa online akiwa na kijana mzungu na ako na msichana mzungu. Baadaye walikuja hapa Kenya. Hawakusalimia mpaka msichana. Msichana baadaye ndio tulimwambia because kijana ako hapa aendelee kuoleka. Kijana akauliza msichana wa kwanza wa kanisa. Kijana inafika mahali anatoa kila kitu, anapeana kila kitu. Lakini Saturday kukienda kuomba harusi anakataa kwenda na ametuma mpaka pesa ya chakula. Saturday asubuhi, Friday anatuma pesa ya chakula na kitu chochote kitapikwa. Asubuhi Saturday yule kijana anaamuka tu anaenda kusurura tu. Tulikuwa tunamkuta pale, tulikuwa Githurai, tulikuwa tunamkuta Uncle Sam Githurai 44. Mumemtafuta the whole day. Ya kwamba mara nne nimeenda na gari mpaka mahali msichana ametoka kwa ajili ya aibu. Naambia watu tukule, kijana ako nyuma. Hata wewe ungesemaje? Leo tia kuga pastor ni ahenda nili wewe ungeugire ati. Wacha tuongee ukweli. Kijana amekataa kuoa na ametuma pesa jana na ametoa, tunaenda kupatiwa harusi ya kupatiwa nigetha mũirĩtu ndakarutwo Nyeri ri, msichana asitolewe Nyeri. Kuna hiyo Othaya. Asitolewe Othaya, atolewe wapi? Githurai. Tulikuwa tunataka atolewe Shukari. Kijana anaamuka asubuhi, agekira ngobia ĩrĩa nene, akagũra kĩgwa kĩa 40, ananunua ile miwa kubwa, anaenda pale Uncle Sam. Mnamtafuta, ndio mzee mmoja anakuja anasema, na nimekutana ithe wa Shiruna wokire akiuga, na nimekuta fulani pale juu. Kwani dawa iliahirishwa? Sasa ni saa 6 utafanya namna gani ukiwa pastor? Sisi kutafuta gari la wazee kuku nituli hii wewe tukuleni. Alafu unaita familia unawaambia kijana hasikii mzuri tutakuwa hasikii mzuri. Wewe usi unaona hasikii mzuri. Nikudanganya nilikuwa nadanganya ikisema hasikii mzuri. Mtu anakataa dawa ni. Marriage akaulizwa na kijana wa kwanza, akaulizwa na wa pili, akaulizwa na watano, akaulizwa na wa 10, akaulizwa na 15, wa 15 ndio niliambia Reverend Edward, na hapa kuna shida. Hii tuna shida. Ndio niliita msichana nikamwambia nataka tutuongee. Mungu akaniambia mwambie the covenant ambayo alifanya. Msichana hata hakumbuki. Ndiye aliniambia kuna kijana tulifanya agano, lakini alioa hiyo sina. Nikamwambia shida iko hapo. Na kutoka hapo ndio dada yetu alioleka. Bwana apokee sifa sana. That time. Although hata yule naye alioleka naye. Naona Pastor Paul akimchekelea, wacha kuchekagilia watu, maana anamjua. Ule naye walifanya harusi na yeye ananyamazaga hivi, anamwambia ndathikwo na mama. Ni mtoto wa mama, ndathikwo na mama. Kwanza inatoka kwa nyumba hii. Anaenda anamaliza gishagi miezi ngapi? 3. Alafu anakuja, akirudi kwa nyumba anakaa chini na remote. Yeye ni wa DJ Afro Amigos. Or anatoaga watu moja kwa moja. Mama ndiye anasomesha watoto, ndiye analipa nyumba, ndiye anafanya kila kitu. Giki no kuria kiriaga. Bwana, kazi hata si kitambo ni last month mwezi wa pili. Aliambia bibi yake kama unataka tuende mahali na Valentine uniletee nguo hapo. Na yeye anataka nguo. Kuna trucks zimetoka ziko na kara hapa za red na whatever. Anaitisha kama menu. Mbona pokea sifa sana. Sasa dada yetu akaniambia huyu, lakini dada yetu anataka ndoa. Na saa hii wako na watoto wangapi? Watatu. Sasa dada anafanyaga. Sasa dada ananiambiaga kuna watoto wangapi? Na afadhali hao wadogo. Hii kikubwa kazi yake ni kukula na kwenda choo. Okay, bwana. Hakuna kazi nyingine kinafanyaga. Ni kuria na kuhe mutumia twana na goko. Sasa huyo ni bwana ama ni for example.
Salimia dada ambaye karibu naye, mwambie wewe uko na bwana for example, ama because wengine hapa nahubiria wako na for example kwa nyumba. Secretary yako ni for example ama nili? Bwana apokee sifa sana. Na ndiposa niliwaambia wanaume mko hapa, pesa zile zinabaki kwa mfuko unaziacha hapo kwa mfuko. Unasikia Pastor Kuria? Yeah, hakuna baba bibi kuvuaga nguo, wacha akitoanisha mifuko. Unasikia secretary? Na ukikuta pesa ni zako. Unless zimepita 10,000 unajua hizo zilikuwa zinabakiwa kitu. Lakini kama ni zaidi ya 5,000 hizo ni zako. Wazee, Bwana asifiwe sana. Si, unasikia wananitukana kwa moyo na kumuande. Lakini vizuri wakati mwingine mnaacha pesa kwa mioyo. Pastor Charles. Yaani mudhuri ginya Pastor Kuria wewe huyu ni constructor. Yaani mpaka unafanya mchanga hivi kwa nyumba, mpaka king'ori ilikuwa imekatalia hapa kwa kona. Hapana, unless you are not born again. Bwana apokee sifa sana. Wakati mwingine atajifanyage unasahau pesa kwa meza. Na unaenda tu. Na usiulize hata ukikuta haziuko. Lakini wengine hapa mpaka wanawekea bibi zao uga na gumi. Najua economy ya kasoko. Anakuja anachotea bibi na uga na pale. Kavaguo Ngai atanyombete ndi mutumia. Bwana apokee sifa sana. Tondu ũngĩkora ndugĩte mũtu wothe. Bwana apokee sifa sana. Ni tunakula na watoto mpaka unakuta tunafanya hivi. Unaona tukiruta nda na riũa. Unasema kwani mnakula kitu gani sikuli? Bwana apokee sifa sana. So the covenant. Kuna watu waliweka blood covenant. Kuna wengine kama hii Kamweretho. Watu wengi hawakujua it bring the covenant. Na uangalie watu wote walienda Kamweretho, hesabu ya kwamba 2% ndio wako na marriage saa hii. Wale wote walikuwa naenda Kamweretho 2%, na gari zote zilikuwa zinaharibikia hapa. Kama zimetoka Nakuru ni Kikopey na Naivasha, zilikuwa simu zinazimia hapa. Na ukiangalia watu wengi because hawakujua it is a covenant, hawakuelewa it is a covenant. Biblia inasema ya kwamba wakati unakula na wafalme ujue kisu iko katika shingo. Sio mahali popote unafaa kukula, sio mahali popote. Manabii wote, mtu ambaye ako na destiny, watu wale Mungu alikuwa anatumia kwa Bible, alikuwa anawaambia msikule, msikunywe na msisalimiane na msilale mahali mmepeleka ujumbe. Sasa hii manabii ni akina Pastor Kuria, wakifikisha kabla hawajatoa ujumbe wanaitisha mayai 5 ya jogoo. Ni kama wao walikuwa wametega. Yaani hata hawataki kujua imetoka wapi. Nipatie mayai 5. Wanasikia inakorogwa, wanasema ongeza kauka. Yaani kabla utoe ujumbe. Mimi na that's why unakuta hakuna mchungaji ako na authority nowadays. Tuko story tena. Wachungaji wote authority iliisha. Ile tulikuwa nayo wakati wa Moi, ile tulikuwa nayo wakati wa Kibaki, ile tulikuwa nayo wakati wa Jomo Kenyatta, authority ilienda. Because ya kwamba unajuaga authority inaondolewa na mambo matatu. Authority inaondolewa na pombe, authority inaondolewa na usherati, authority inaondolewa na vyakula na vinywaji. You can have authority, lakini usipojizuilia kukula, ya kwamba Samsoni, ya kwamba watu wanasemaga ni nywele alikatwa. Hapana, kabla akatwe nywele alikuwa amekula. Authority ilikuwa imeenda. Sio ya kwamba watu wale walikuwa wamezaliwa wakiwa na authority katika ndani ya maisha yao. Ukisoma in the book of Proverbs inasema mfalme wote ajizuilie na mambo matatu, ajizuilie na pombe na wanawake. Lakini nowadays ya kwamba watu wote na chakula. Unaangalia yule mfalme alikuwa amekimbizwa na Israeli, walishindwa na yeye, alipatiwa maziwa na mama mmoja na akamuua. Because ya kwamba kuna kitu ambacho zinaleta covenant of the destiny. Watu wengi hawakujua ya kwamba vile the killers of their destinies, vile walimaliza, they use the schemes, wanatumia schemes katika ndani ya maisha yetu kuwamaliza. And it is my prayer today ya kwamba we must break every covenant we made today. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai agocwo. Ninajua hapa tuko na wazazi, lakini leo mtanisamehea. Lakini unajua tumetoka hapa tu Nyandarua, tumetoka hapa Murang'a, tumetoka Kitui na hatukuzaliwa mbinguni. Tulizaliwa wapi? Kabla tufike hapa we have many covenants. Tumefanya nini? Tumefanya. Wengi tuko wengi hata hatutakagi kusema tulikuwa tumeoleka, tunasemaga tulikuwa tunakaa na hiyo kimutu. But hata kama mlikuwa mnakaa na kio, mlifanya the covenant of the food, the covenant of bra bra. Si mnajua bra bra ni nini?
Bwana apokee sifa sana. That covenant, it arrests your soul. Your soul. That's why physically you are good. Physically you are beautiful. Physically you are handsome. Physically uko hivi. Lakini ndani yako kumejaa jeraha na maumivu na whatever. Na kiria gĩũkaga gĩũkaga kũrũma kĩrũma gĩthiĩte. Na gĩtarũmĩte kĩrĩma no gĩtue nginya nĩ kĩrakua. Najua mnashika vile nawaambia. Na kujaga mpaka nakaa hivi ni kama malaika. Unaona huyu ni malaika wa Mungu. Anakuambia hata nilionyeshwa na Mungu. Mimi ukikuja kuniambia ulionyeshwa na Mungu nitakugonga. Bwana apokee sifa sana. Sasa dada yetu aweza kudanganya mtu alionyeshwa na Mungu? Si utaenda kutafutia watoto wako baba kuliko brother baba, watafutie brother na sister. Hata hao. Ati sasa Pastor Paulo akuja akwambie na nilionyeshwa tukivaa pam na ikaikia. Haleluya. Na kwanza ulikuwa unavaa hivi inakaa hivi. Alafu wale wengine walikuwa inakaa nyuma hivi. Totagiri kugutha Pastor Paulo na ngacibu muciage na mutumia wake baadaye. Bwana apokee sifa sana. So kuna mambo unahitaji kuangalia. Mtu anakwambia mlikuwa mnavania kiatu kwa ndoto, mlikuwa mnavania, mlikuwa mnanunuliana. Tajũrĩria ũcio ũngĩ nĩ mwagũranĩire kĩratũ. Mlinunuania kiatu ili muvae kiatu katika ndoto. Jiulize hiyo swali. Hamukunuania na mtu. Alafu mtu akuje akwambie hapa. Alafu shida ya wazee hao wote. Kila mtu kutoka hapa. Hata kuna wengine utasikia wakiomba Mwathani mutumia akwa angĩkua. No ngũcokerie ngatho tondũ ndarĩ rĩtana, ũrĩa nĩwe wĩ rĩtana. Ũrĩa ũrakũraga nĩ mũthuri waku na nĩ mũthuri wa kanitha no ũrehaga matangatho. Atumia mwagĩrĩire kũhoyaga Ngai mũno. Hao wazee mnaona mkiwa nao hapa. Hata tukitangaza saa hii tuseme nani anataka kubadilisha na tuzime stima, utakuta mpaka wachungaji wameinua mikono yote juu. Hao unaona wametulia hapo. Bwana apokee sifa sana. Na sio ni vizuri kuangalia the covenant. Na watu wengi kila hawajui, na watu wengi na destiny mingi zimeuliwa through the covenant. Watu wengine mnakulania na wao, watu wengine mnakunywania na wao, watu wengine Pastor Paulo ni mshuhuda. Tulitoka na wao hapa kanisani tukitembea hivi. Hapa si mbali, hapa Normans. Na wakaniambia usikule, tulikuwa fasting, lakini mimi shida yangu ni kukua mzuri kila kwa kila mtu. Nikakuta watumishi wa Bwana pale. Wakaniambia na mtumishi wa Bwana tunakupenda. Hii. Na si Mungu anakupenda hii muji. Nikawaambia yeye Mungu apokee sifa sana. Sitakagi kushare the glory. Halafu akaniambia si tuko hapa tunakula, na hata kuliko nitumie 5 common sense. Kuliko nitumie 5 common sense ati hata zako tulikuwa tumekuitia. Sikujiuliza mimi nilikuwa rancha wa kanisani. Ningejiuliza walitengeneza saa ngapi? Ningejiuliza walijuaje nitapitia hapo? Ningejiuliza maneno haya yote. Nikasema kuliko kuaibisha the men of God. Nikauma. Na huyo aliniambia wakiwa na pastor wa Ruiru na mtumishi mwingine walikuwa na yeye. Nikakata. Lakini nikaona kuaibisha hii mafuta yote. Nikagonga kijiko ya kwanza. Nikaambia haya uma ya pili basi. Na tutu force nikauma ya pili. Nikaambia ya tatu please. Nikasema niko fasting basi. Wakaniambia basi ya nne na usikule tena. Nikagonga ngapi? Uliza huyu atawaambia after service. Tulienda, nikifika nikaona vitu inapanda hivi inashuka. Nikarudi lunch hour. Nikaona nitaona Sayuni. Nikaona nikicheza tutakuwa tunacheza na Nuhu Puru kule mbinguni. Nikakimbia Kitengela Medical. Wakati nilienda, washirika wale walikuwa pale ni washirika wa kanisa. Na wananijua kwa mikutano mingi. Nikaona wanakaa. Unajua ukiona daktari wanahanirira. Alafu nikamwambia shida iko wapi simuniambie. Akaniambia kwani mmekosana na bibi? Nikamwambia hata hii wiki yote tumekuwa fasting, hata nimekuwa nikikaa pale kanisani. Wakaniambia already you have eaten the food poison. Na imejaa kwa mwili. Nikamwambia ni food poison. Wakaniambia unafaa kuwekwa drip. Hizo tatu tumekuweka is not enough. Unataka kuwekwa hivi. Nikamwambia ni kama ni hivyo ninaenda kwa kanisa. Nikaenda kwa kanisa nikaomba. The other time ni December. Ilikuwa hii December ama ile December ni hii. Ni ile ingine. Nikaitwa na watumishi wa Bwana. Nikaenda nikakataa chakula na tulikuwa mahali kwa kanisa. Ndio waliniletea kajuisi karaibina kanatoshana hivi. Ati goga siku moja. Nikaangalia watu nikasema tondie ndakuhe ngari nikakagoka.
Kukagonga, nilikuwa naenda Muoroto FM. We, nikapita expressway, nilikuwa naenda kesho. Kabla nifike Capital Center, nikaona nikiongea mate imekuwa na pofu mingi. Ninasikia na hema na niko expressway. Nikasimamisha simu. Ndio niipigia dada mmoja, mmoja ni mwanajeshi, huyo mwingine ni askari. So baadaye ndio walikuja tukakimbia. We, kukimbia Mpisa, wakaniambia hata umeanza kupata blood clot. Na wale tulikuwa na wao ni watu wanasema receive the power. Jerusalemu nilipitisha kia. Enda hapa utakuta msichana Muhindi ananiambiaga NU wakiwa na Mjaruo wale wanakuaga kule kwa MRI kule kunapigwa picha, wale wameenda Mpisa walisema ya kwamba na wewe kama wewe umeokoka uishie Mungu, lakini kama hujaokoka uende utafute Mungu. Sasa watu wengi hapa, you need to have the covenant of the fold na many covenant upon your life. Jambo lile lingine tunapuuza sana ni kitu ambacho kinaitwa soul tie. Soul tie can destroy your destiny. Ya kwamba it is a killer of your destiny because you assume it, but already it may arrest your soul, it galvanize your soul, it control your soul. Wakati mwingine naambiaga wachungaji hawa ya kwamba sio usherati hatuwezi ukafanya because tuko na mili kama watu wale wengine, lakini ukiangalia the consequences, ukiangalia kile ambacho unafanya, ukijua hatima ambacho kimemaliza, ukijua hiyo soul tie, the destiny imeangamiza. Ukiangalia watu wengi, watoto wengi, ya kwamba maisha ya watu wengi ya kwamba yamekuwa useless. Wakati mwingine ukifanya jambo lolote, angalia the consequences. It will cost your life, it will cost your destiny, it will cost your family, it will cost your ministry katika ndani ya maisha yako. Na kusema urejeshe ya kwamba itakuwa gharama. So hao ndio naitwa little foxes. Nimeona time yangu imekimbia na kuna mambo kadhaa ningetaka kuambia ya kwamba ili uweze kuelewa katika ndani ya maisha yako. Jambo lile lingine ya kwamba ni kuombewa na watu ambao they are wicked. Kuna watu hapa umehudumiwa na watu they are wicked counsel. Biblia inawaita wicked counsel. Ni watu wako na maovu, ni watu wamejichanganya, ni watu ambao hata mimi nakwambiaga unichunguze kabla unikubalishe nikuombee, kabla unikubalishe nikuwekelee mikono, kabla unikubalishe I come and I minister to you. Watu wengi ya kwamba kile ambacho kiliwa destroy, because now those forces ndio wanatawala juu ya maisha yenu, ndio wana galvanize katika ndani ya maisha yenu. Na ili uweze kuelewa katika ndani ya maisha yako, ni vizuri kama umeshaombewa na manabii wa uongo, wapendwa, kwanza unahitaji kuokoka. Usicontinue kuendelea na kuhudumu. We kuta mchungaji ambaye unajua ni mwaminifu mbele za Bwana, ni mwadilifu mbele za Bwana, unajua na muogopa Bwana, usimdanganye, mwambie nimekuja kuokoka. Mimi unaniona hapa ya kwamba nilienda kwa manabii wa uongo, wengine wamepakwa mafuta, wengine wameuziwa mafuta, wengine ni wale wa kusema baba yetu aliye mbinguni mara saba kabla walale usiku. Hata Yesu alisema moja. Kama Yesu yeye ni Mungu alisema moja, wewe unatoana na baba yetu aliye mbinguni mara saba wapi? Bwana apokee sifa sana. Kwani unataka kutukua mkubwa kuliko Mungu? Kama Yesu mwenyewe alisema mara saba, mara moja. Na kwanza si maombi aliongoza wanafunzi. Ni wanafunzi waliona ya kwamba maombi yao haina nguvu, hawawezi kujizuilia. Wanafunzi wa Yohana wanajizuilia na maovu, lakini wanafunzi wa Yesu hawawezi wakajizuilia na njaa. Wakakuja wakamwambia Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba. Wakati walisema hivyo, Yesu akamwambia, basi wakati mnaomba ombeni hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Akamwambia baba ni wengi, kuna ba Jesus, kuna Jesus wengi. Sema tofautisha, useme baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Biblia inasema the name of the Lord is a strong tower where the righteous, you acknowledge the name of Jesus, you acknowledge the name of God. Alafu akasema let thy will be done here as it in heaven. Wakati unaomba unamwambia Mungu, wacha mapenzi yako yatendeke Juu ya maisha yangu. Kama ni kuoleka, wacha nioleke. Kama hii ndoa haikuwa yangu, nipatie ndoa ambayo ilikuwa yangu. Kama hii mambo haikuwa baraka zangu, let thy will be done here on earth as it in heaven. Give us our daily bread. Because ya kwamba watu wengi hawana chakula ya kila siku, hawana msaada wa kila siku. Mwambie Bwana, unipatie ya kila siku. Because wakati wa leo naweza pata, lakini kesho naweza kosa. Lakini it is my prayer, God, usiwahi ninyima ya kwamba my daily bread. Yaka hiyo ingine ikasema yeah? Forgive our trespasses, so as we forgive those trespasses against us. So unamwambia Mungu, nisamehe kama vile nasamehe wengine. Kwa hivyo Yesu alikuwa anataka kuonyesha mitume kosa yenu ya kukosa kusamehewa ni hii. Alafu number 3, lead us not in temptation but deliver us from the evil. Because ya kwamba you can be led to the temptation. Kuna mambo inakuja. Ukienda mahali pale Netherlands, kama wewe ni mwanaume haujakombolewa, wasichana wanawekwa kama butchery wakiwa uchi vile walizaliwa. Kuna siku ya kuendesha baiskeli wakiwa hawana nguo vile walizaliwa. Hakuna nguo za ndani. Lakini ndivyo Biblia inasema ya kwamba lead us not in temptation but deliver us. Usiwe na tamaa ya pesa ya washirika. Wacha kuthirita na washirika ya kwamba kama watatoa pesa watalaaniwa, watakuwa bure, watakuwa kitu ovyo. Hapana, ya kwamba kila mtu amepatiwa hiari. Ya wewe ukiwa mchungaji, wacha kondoo. Kama leo kuna watu wamerudisha shukurani kwa ofisi, wamekuja wakaniambia wa kutoka deliverance hii, Mungu alitenda hii, Mungu alitenda hivi, Mungu alifanya hivi. Leo watu wengi nimeona kwa ofisi, wengi walikuwa wakikuja kusimulia matendo yake Bwana. Wacha kuthreaten kondoo za Mungu. Waimbaji, Mungu akikubariki, usiingie in temptation. Ukienda hata mataifa, ukienda hata wapi, hata wachungaji mkitoka Kenya. Nilienda Germany, ukali nikaribisha na wine, na tulikuwa na yeye, hakukuwa na mtu mwingine, we have two of us. Na akaniambia twende pale, akaniambia you take wine, nikamwambia no, akaniambia no, ya kwamba mtu ambaye anakukaribisha Germany, appreciation ni kukununulia wine, because Germany ndio kunatengenezewa wine yote ya dunia. Nikamwambia mimi ni kienyeji. Ukienda ulize kukaa kienyeji ni nani, hajui the meaning of jina kienyeji. Lakini nimwambia ama kienyeji. Kienyeji ni kusema ya kwamba nyumete kina gofu. Mbona apokea sifa sana? Nimetoka Kinango. Hii vitu sitajificha kwa maana niko huko mbali. Ya kwamba lazima uweze kuunderstand. Lazima uweze kuelewa. Lazima uweze kufahamu katika ndani ya maisha yako ya kiroho. Mwambie God, this is my prayer. Ya kwamba lead us not temptation, but deliver us from the evil. Ya kwamba usiingie katika udanganyifu ya kuomba baba yetu. Hata watu wa Catholic na ndio walitoka na hiyo ombi, wanaombaga once, kwa jina la Baba na la Mwana na la Baba yetu aliye mbinguni. Sasa wewe unaamuka usiku kusema Baba yetu aliye mbinguni mara saba mpaka unasahau, unamwambia Mungu pole, nimesahau. Mungu nilikuwa nimefikisha wapi? Baba yetu aliye mbinguni. Una shida hapo. Yaani shetani alikuingiza katika kifungo, alikuingiza katika mateso, the little foxes, anakuingiza katika maagano. Kwa hivyo kama umeshaombewa na watu wamekuhakishia kando, watu wanakuambia ufungue kitabu, wapake mafuta kwa kitovu. Watu wengine wamechinja kondoo, wamechinja mbuzi, wamechinja kuku, ya kwamba ulijiingiza katika maagano isiyo nzuri. Na the Bible says, the book of Leviticus, ya kwamba 1930 there inasema ya kwamba you defy, ni 30, 1930 ama 2030, 20 something, inasema ya kwamba when you don't seek from the advice from the spiritist, ukiseek the advice from the Biblia inasema you become defiled. Nimeona time yangu imeenda, niwasomee hii neno tumalize. Fungua nami kitabu cha Zechariah chapter 1. In the book of Zechariah chapter 1 utaelewa what is happening in a spiritual realm. Na ili uweze to fight the destiny destroyer, those who destroy your destiny. Zechariah chapter 1. Wacha nisome mstari wa 18. Na hii ndio sitaihubiri sana, nipatie 10 minutes niwaombee. Inasema ya kwamba then I looked up and there before me was four horns. I asked the angel who was speaking to me, "What are these?"
He asked me, he answered me, these are the horn that scatter Judah, Israel and Jerusalem. Nitarudia kwa Kiswahili kwanza nifikishe hapo. Huyu ni mtumishi wa Bwana na ilikuwa the call to return to the Lord, ya kwamba Mungu alikuwa anataka kurudisha wana wa Israeli katika baraka zao, katika ushindi wao. And the Bible says wakati alikuwa anarudi akafungua mtumishi wa Bwana ya kwamba ambaye anaitwa Zakaria macho, akamuonyesha the four horns, akamuonyesha pembe nne. Akauliza yule malaika ambaye alikuwa anamzungumzia, akamuuliza hizi nazo ni nini? Akaambiwa hivi, aliambiwa verse 20, no, verse 19b, akaambiwa these are the horns, akaambiwa hizi ni pembe that scatter Judah. Judah it is you. Alafu number 2, Israel is the tribe and Jerusalem is the city. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba iliambiwa, alionyeshwa pembe nne ya kuscatter Judah, ya kuscatter Israel and to scatter Jerusalem. And so here ndio unafaa kujua the secret of the destiny, the killer of the destinies. Huyu ni mtu ameambiwa na Mungu, return, ninataka kuwarejesha, nataka kuwabariki. Lakini baadaye malaika wa Bwana akafungua macho, akamwonyesha the four horns. Akauliza malaika, hizi pembe nne nimeona ni za nini? Akamwambia, this as the destroyer of the Judah. Judah it is you. Jerusalem is the city and Israel is your tribe. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba umewindwa kona zote, zinakutafuta kwa wewe binafsi. Zikishindwa, it deal with the family. Ikishindwa na the family, it deal with the city or the land that you operate in your life. That's why hata ukienda kufungua biashara unahitaji kujua ni ya kwamba hiyo biashara nani alikuwa mbele yako, yule alikuwa hiyo nyumba ni nani alikuwa mbele yako. Because this four horn was to scatter Judah. The purpose of this four horn is to destroy Judah, is to destroy Jerusalem, and to make sure even ya kwamba Israel, the tribe. Kwa hivyo ya kwamba they are the killers of the destiny. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alimwonyesha Zakaria ama Zakaria, alimwambia kwamba uko na destiny kubwa, lakini kuna vitu unafaa kuangalia. Kuna vitu unafaa kuangalia kwa macho yako mawili. Hangeweza kuona na macho ya mwili, hangeweza kuona akiwa yeye. Biblia inasema ya kwamba ni malaika wa Bwana alimfungua macho, akamwonyesha the four horns, akamwambia the work of this horn is to scatter Judah, is to scatter Jerusalem and to scatter Israel. Hivi ni kusema ya kwamba to scatter ni kuhuruja, ni kutawanya. You find you have a marriage but imekuwa scattered. You have a business imekuwa scattered. You have a career imekuwa scattered. You had a wealth imekuwa scattered katika ndani ya maisha yako. Hii asipiganagi na wewe kukuua, ni kukuscatter. Weta what kuhuruja na kutawanya, kusarabatisha. Hii Kiswahili sanifu ni gani wazazi? Si munisaidie wapendwa. Yeah? Kusarabatisha ya Kiswahili sanifu. Zimekuja sisarabatisha marriage, ya kwamba hakuna mtu ataoleka kwenu, hakuna mtu ataoa kwenu, hakuna mtu atasimama kwenu. It is scatter Judah, Judah it is you. Hautawahi oleka, hautawahi oa, hautawahi kuwa na jamii, hautawahi succeed in business, hautawahi succeed in everything. It is zinasarabatisha. Baadaye zinasarabatisha the city. Na to make sure ya kwamba hakuna mahali unaenda katika eneo, unahama Githurai unaenda Mukuru kwa Reuben, unatoka Mukuru kwa Reuben unaenda 44, unatoka 44 unaenda Kahawa West, unatoka Kahawa West yani maisha yako. Kuna kitu nilikuwa naambia washirika wa hili kanisa, mimi nachukia roho ya kuhamahama because it's a demon, it is a wandering spirit, it is a vagabond spirit, ya kwamba unahama nyumba hata umalizi miezi. Bwana apokee sifa sana. Na sio ya kwamba hizi ziliambiwa ziscatter Judah, Jerusalem and Israel. Kwa hiyo zinasema tumesarabatisha vitu kwa familia, kwa mji na kwako binafsi. Tusome hiyo ingine tuombe ya chini. Inasema namna gani? Verse 20. Then the Lord showed me four crafty men, and I asked, what are these coming to do? He answered, these are the horn that scattered Judah, so that no one could raise their head. Tufikishe hapo tu. Kwa hivyo huyu malaika alimtafsiria vizuri Hii ni ku make sure ya kwamba hakuna mtu atainua kichwa. Eh? Haujawahi kuwa na watu, hii nitagusa, niwachana niachane na hiyo. Watu wengine watasema ni personal. Lakini you find ya kwamba ina Judah hakuna mtu atainua kichwa. Biblia imetuambia vizuri sana. Aliwaambia hivi verse 20, then the Lord showed me four craftsmen. And as I asked, what are these coming to do? How pembe nne zimekuja kufanya namna gani? Inasema hivi, he answered, akanijibu, these are the horn that scattered Judah so that no one could raise his head. Hizi hazideal na kitu kingine, usiinue kichwa. The time of establishment, they are there to monitor. They are there. Wale walisikiliza nikihubiri kwa Muhia wa Maingi Studio, nihubiri about the monitoring spirit, the work of the monitoring spirit. Na wacha nikwambie, monitoring spirit, hata kama ni your ex, wakati unataka kuinuka ndio anaanza kukupigia simu na hakuwa anakupigia, ya kwamba watu mlikosana na wao, watu ambao mliachana na wao, they look for you. And the time they look for you is to make sure. Biblia inasema ya kwamba aliwaambia these four horns, they are coming to make sure to scatter Judah. There is no one atainua kichwa. But I'm here to prophesy to you. Lazima tuinue vichwa wakati huu katika jina la Yesu. Kwanza imelingana vizuri sana mwezi wa 5 tarehe 1, ya kwamba mwezi ule tulikuwa nayo tarehe 1 mliita Fool's Day. But we are here to prophesy and to make a declaration to the month of May, ya kwamba God will establish us in the mighty name of Jesus. It is a time for us to arise once again. Ya kwamba there is no one who will be ever scattered in the mighty name of Jesus. Hata wakiamusha Karamanzera, waamusha waganga wa zamani, wainue madhabahu yao, wainue kafara zao, ya kwamba kila moja we are under the grace of God, na tutainua vichwa vyetu, tutaenda katika vyeo vya juu, tutaenda kwa mataifa mahali walisema hatutafika. I release the grace of God, tutafika katika jina la Yesu. We must arise once again in the mighty name of Jesus. Either they scattered your mother, either they scattered your parent, either they scattered everything. Ya kwamba before you, I decree kukiwa tarehe 1, it is a time to arise once again. Ni wakati wa kuinuka mara tena. Hiyo biashara, your marriage, your ministry, whatever iliangushwa chini, tunatangaza hii ni mwaka wa kuinuka mara tena in the mighty name of Jesus. This is a month to shine once again. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Mungu mwenyewe alisema nimeinua nini? Four craftsmen. Na four craftsmen was to deal with the four horns. And Biblia inasema hivi, nimemaliza na nitasoma hivi. Inasema, he answered, these are the horns that scatter Judah so that no one can raise their head. But the craftsmen have come to terrify them and throw down these horns of the nation, who lifted up their horns against the land of Judah to scatter its people. Hivyo waliinua pembe ya ku make sure hakuna mtu ataoleka, hakuna mtu ataoa, hakuna mtu atakuwa na jamii, hakuna mtu atanawiri, hakuna mtu atakaa maisha mazuri, hakuna destiny ya mtu, hakuna career, lakini Mungu ni wa huruma mingi. Bwana apokee sifa sana. Wakiwa wamegojea hao watu waangamie, Biblia inasema and God raised four craftsmen. Ya kwamba mtumishi wa Bwana Zakaria akamuuliza hii ni ya nini? Akamwambia wamekuja to terrify and to destroy the four horns. Ya kwamba katika kutoka siku ya leo kuna establishment. As we pray today, tunapoenda kuomba siku ya leo, ninaomba ya kwamba utainuka mara tena, ya kwamba usi never spare, ya kwamba those four horns, the little foxes, unazijua katika ndani ya maisha yako. Kuna mambo ulifanya, kama ni dhambi, mwambie Bwana, sitaki kuidanganya, nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, nisamehe maovu yangu. Kama ni kwenda kwa waganga, mwambie Bwana nisamehe, ya kwamba nilishikana na watu hawa, ya kwamba sikujua watanielekeza katika uchungu, watanielekeza katika machozi, nilifikiria their destiny helper, so kumbe walikuwa counterfeit brothers, walikuwa counterfeit.
Sisters, walikuwa counterfeit friends. Their will is to demolish and to destroy me. Lakini Bwana, nifungue macho leo. Bwana, nifungue macho ya kiroho niweze to recover my destiny. Ya kwamba the destiny killers, they will not achieve my goal. Those little foxes have ruined my life, have destroyed my life. Ninainuka tena. Biblia inasema in the book of Job chapter 14 from verse 7, mti ukiwa umekatwa na mizizi yake imeanza kuoza, ukisikia harufu ya maji utachipuka mara tena. Wapendwa, nimekuja kutangaza ile kiwango uko siku ya leo, that is not the end of your life. Kuna kuinuliwa tena, kuna kutenganishwa tena. Siku ya leo nahisi kuna neema ya separation in the mighty name of Jesus. Hakuna mahali Abrahamu aweza kufika ukiwa umefuruta Rutu, ukiwa umebeba Rutu kwa maisha yako, ya kwamba mwambie siku ya leo kila Rutu ambaye amekuwa ndani ya maisha yangu, ya kwamba mpendwa, kuna mahali hauwezi ukafika ukiwa umebeba mtu ambaye anaitwa Dathan na Kora. Dathan na Kora wa monitoring spirit, mpaka Mungu alifika akafanya hukumu, akasema watu walio upande wa Musa wakae upande huu na upande wa Dathan na Kora. Biblia inasema walimezwa kukiwa mchana na wote wakaangamia. Wacha Mungu akupiganie siku ya leo. Kuna mambo inahitaji uache siku ya leo. Kuna company unahitaji uache, kuna urafiki unahitaji uache, kuna tabia unahitaji kuiacha siku ya leo. Kuna mambo mengine ya kwamba wazungu wanasema show me your friend and I'll tell you whom you are. Na Biblia inasema ya kwamba bad company corrupt good moral. Kuna vikundi tutaacha, kuna tabia tutaacha, kuna mambo mengine, those little foxes. Mwambie Bwana siku ya leo, ninataka unisaidie. Kama uko na uwezo wa kusimama, simama tu katika mbele za Bwana, ya kwamba hatuko na dakika nyingi, tuko na dakika chache tu za kuomba. Na tunapoomba siku ya leo, mimi nakuombea establishment. Nimekwambia the little foxes or the killer of the destiny wanakujanga wakati wa establishment, wakati Mungu anaenda kukuinua, wakati Mungu anakuja kukubariki, wakati Mungu anakupeleka kiwango kingine. That is the time the killer of the destiny wanakuja na kitu inaitwa character assassination, wrong impression. Wakati kampuni yako imeenda kufika kiwango, wakati biashara yako inaenda kufika kiwango, wakati marriage yako imefika kiwango, ya kwamba wakati hatima yako imefika, lakini kukiwa tarehe moja, inua tu mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana wa Israeli ya kwamba haya maisha o mazeka rabaganda. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana, sijaisha ubari huu, umenipigania. Magonjwa mengine inaingianga wakati wa establishment. O mazeka raba, ya kwamba kuna wakati niliona, wakati Mungu alitukomboa katika vifungo vyote, magonjwa ilipiga hodi kwetu kwa familia, and I thank God ya kwamba sote tulipona. Wapendwa, nimekuja kukuambia hakuna jambo lililo gumu machoni pa Bwana. Yekerebe na magandariba. Ningetaka ukuwe na wakati wa kutubu, mwambie Bwana nisamehe, ili tunapoingia katika uwanja wa vita, ya kwamba hakuna kitu shetani atasimamisha. Mwambie Bwana nisamehe, nisamehe maovu yote, nisamehe mabaya yote, nisamehe uovu wote nilifanya nikijua na nisipokujua. Oh my God, mwambie Lord of mercy, have mercy upon my life, forgive my iniquity, forgive my transgression, forgive my sin. Mwambie Bwana Jehovah, I humble myself before your presence. You may forgive me, you may sanctify me. Mwambie Bwana nisafishe, mwambie Bwana nioshe, mwambie Bwana natangaza damu ya mwana kondoo. O mazeka rabaganda yekerebena maganda riba yekerebena maganda. Mwambie Bwana nisamehe roho ya mazoea, kuja ibada tu na kwenda nyumbani na magonjwa yangu na mashida yangu na mateso yangu, lakini siku ya leo ninatangaza agano jipya. Umazeka rabaganda, umazeka rabaganda. Si utangaze damu ya mwana kondoo. Biblia inasema walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao. In the book of Revelation, Biblia inasema ya kwamba walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo. Umazeka raba, tunatangaza damu ya Yesu. Hakuna repercussion, hakuna repercussion, oh God, hakuna counter attack, my Father, in the mighty name of Jesus. Yekerebena Maganda riba, yekerebena maganda. Tunatangaza damu ya mwana kondoo in the mighty name of Jesus. Yekerebena maganda riba, yekerebena mazoka rabaganda, yekerebena maganda rababozi, yekerebena maganda raba. Twatangaza damu ya mwana kondoo wa Mungu katika watoto wetu, katika biashara zetu. No repercussion, no hit back. Oh my God, this is the day we are here to break, oh God, every covenant, every forces, every powers in the name of Jesus. Reka maganda riba, yekerebena maganda raba, yekerebena maganda. Ningetaka sasa uingie katika uwanja wa vita, uweze kupigana vita vya kiroho in the mighty name of Jesus. Oh my God, you may fight, oh mazeka raba kandaba reka makanda bayata with the key of your destiny in the mighty name of Jesus. Reka mayata bahanda raba yekerebena maganda, oh mazeka raba. Mwambie Bwana Jehova, ninaondoa siku ya leo wale bwea wadogo, oh my God, wametumwa na wameachiliwa in the mighty name of Jesus. Nimetangaza siku ya leo in the mighty name of Jesus. Reka bakanda bayanda yekerebena mayata bahanda reka baganda rababoze reka mayata baganda riba yekerebena mayata shata baganda baganda bayanda reka baganda bayata baganda reka baganda rabaganda yekerebena mayata ba reka baganda bayata. Oh my God, tumekataa magonjwa yote, tumekataa magonjwa ya jamii, the lineage of the family in the mighty name of Jesus. Hatutakubaliana na kizazi ambacho kilikuwa hapo nyuma yetu Bwana, in the mighty name of Jesus. Reka bakanda bayanda, reka bakanda bayata bakana, reka bakanda bayata, reka bakanda bayata bahanda, reka mayata baganda riba, yekerebena maganda riba, yekerebena mayata bahanda, o mazeka yata baganda, ayakara baganda riba. Ningetaka tuombee mambo manne in the mighty name of Jesus. Ya kwanza, it is all about the little foxes, about they made a covenant with our parents without knowing. They made a covenant with their family and the city and the land. Biblia imetuambia kwamba, oh, the four horns was to scatter Judah, Jerusalem and the, oh God, and Israel. Watangaza siku ya leo ya kwamba sisi Kenya na Nairobi haturudi. Oh my God, Geshagi, hii maroho ya kuscatter watu in Nairobi, in the town, we refuse to be scattered in the mighty name of Jesus. Reka bakanda bayata, reka bayata baganda riba, yekerebena maganda. Siutangaze siku ya leo hakuna magonjwa in the mighty name of Jesus, in your family, in your city, in your life, that will ever scatter you, that will ever scatter your family in the mighty name of Jesus. Reka bakanda bayata, tunatangazia ufalme wote wa magonjwa in the mighty name of Jesus. Yekarabaganda, yekerebena maganda, yekerebena maganda. Every kind of sickness in our family, we close every door. Sikatane na magonjwa ya kila aina in our family in the mighty name of Jesus. Reka bakanda baganda, yekerebena maganda, yekerebena maganda. Tumekataa diabetes, tumekataa arthritis, tumekataa cancer in the mighty name of Jesus. Oh mazeka yanda baganda. Kama kuna kitu shetani anatumia to scatter the families, to scatter people, and to scatter the destiny of the people, it is about the sickness. Oh my God, we pray for ourselves, we pray for our relative, we pray for our children. Tumekataa magonjwa in the mighty name of Jesus. Karabaganda raba, yekerebena maganda riba, yekerebena mayataba, shata bakanda bakanda bayanda, reka bakanda bayata bakanda, yekerebena maganda. Twaweza kuona magonjwa ni kawaida, but magonjwa it is a risk of foxes in the mighty name of Jesus. Reka bakanda bayata, reka maganda riba bozo, yekerebena maganda riba, yekerebena maganda raba, yakarabaganda riba. Oh my God, oh mazeka yata baganda, yekerebena maganda riba.
Yakarabaganda raba, oshatabakanda baganda, yekerebena maganda riba, yekerebena maganda. Oh my God, hii pembe ya magonjwa, hii pembe ya magonjwa, hii pembe ya magonjwa, even upon our nation. Oh my God, tuko na wapendwa wetu walio upande wa Dubai, walio upande wa mataifa, wengine wako hali mahututi. Oh my God, we decree the divine healing in the mighty name of Jesus. Reka baganda bayata, reka baganda raba. We are here to declare sickness is not our portion, diabetes is not our portion, arthritis is not our portion, every kind of sickness is not our portion in the mighty name of Jesus. Tunaangusha huu mlima wa kwanza in the mighty name of Jesus. Wake wetu kugonjeka, watoto wetu kugonjeka, waume wetu kugonjeka, wazazi wetu kugonjeka. Oh my God, tumekataa magonjwa in our family in the name of Jesus. Reka bakanda bayana, reka baganda riba. Tunakata kitovu ya magonjwa in the mighty name of Jesus. Oh mazeka rabakandaba, yekerebena maganda, yekerebena mayataba. Oh my God, kuna mlima wa pili ningetaka to fight with it. Mlima wa madeni in the mighty name of Jesus. Mlima wa madeni na umaskini. Yakarabaganda rabaganda. Mlima wa madeni na umaskini ndiyo shetani ametumia kumaliza watu wengi, kumaliza watu.